Dharau itawafanya Wakristo wengi siku ile kushindwa kuingia katika ufalme wa mbinguni. Dharau, dharau, kudharau vitu. Unaelekezwa, unaambiwa, unaeleweshwa, lakini unasema huu ujinga huu. Unazungumza na kusema hapana, hichi kitu hakinihusu. Wakristo wengi watashindwa kuingia mbinguni kwa sababu tu ya dharau. Sasa unajua kuna mambo mengine kiuhalisia, kiukweli tu ukiyafikiria na kuyatafakari inakuwa ni vigumu kuyapokea na kuyaamini moja kwa moja, kwa sababu tumeshakwisha kuzoeshwa na kuaminishwa kwamba jambo hilo ni sawa. Tumeaminishwa na kuzoeshwa kuamini ya kwamba kufanya jambo fulani ni sahihi, kufanya kitu fulani ni sahihi, kujihusisha na kitu fulani ni sahihi. Kumbe mbele za uwepo wa Mungu kile kitu ni tofauti na vile ambavyo Mungu alivyotaka kwenda. Sasa sikiliza, wengi mnamiliki kitu kinachoitwa TV katika nyumba zenu. Wengi mnamiliki kitu kinachoitwa television katika nyumba zenu. Sikiliza, nasema hivi, hakuna dhambi yoyote, hakuna kitu kinachoitwa dhambi katika kumiliki TV. There is no sin in owning a TV. Doesn't matter the size of the TV. Haijalishi size ya TV yako unayotaka kuinunua, haijalishi. Hakuna dhambi kumiliki kitu kinachoitwa TV. Shida iko hapa. Unatazama nini kupitia hiyo TV yako? Kiswahili tunasema runinga. Tatizo liko hapo, shida ipo hapo. What are you watching with that television? Hiyo TV yako ni kitu gani unachokiangalia? Sasa Wakristo wengi tumetekwa na dunia. Wakristo wengi sio tumetekwa, wengi wamekamatwa na kushikwa na dunia, kwa sababu wakiangalia na kutazama namna dunia inavyoenenda inasababisha kuona hivi vitu ni vya kawaida. Unatazama tamthilia, unakaa unatazama film ama filamu, unakaa unatazama vipindi hivi vya mahojiano, unakaa unasikiliza muziki. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Yesu Kristo anasema katika Biblia, nisiongee kwa maneno, nikusomee, right? Nikusomee Biblia hii hapa, ninaenda kuisoma Biblia hii hapa. Nataka nikakusomee kwanza kwenye kipengele kinachosema katika Agano Jipya uweze kuelewa. Unao uwezo wa kufanya dhambi pasipo kufanya tendo. Yaani unao uwezo wa kufanya dhambi haujafanya tendo, lakini utakuwa umeshatenda hiyo dhambi. Katika Mathayo, nikusomee mahala hapo uweze kunielewa kwa nini nasema kitu kama hicho. Mathayo 5, Mathayo mlango wa 5 mstari ule wa 27 na mpaka ule mstari wa 28. Sikiliza neno la Mungu linavyosema. Unao uwezo wa kufanya dhambi pasipo kutenda. Sasa sikiliza, inatumia macho. Macho. Sikia inasema hivi. Mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Narudia tena mstari wa 28. Lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Listen. Mimi naamini kitu kimoja. Mimi naelewa kitu kimoja. Hutaweza kucheka katika kichekesho kama hautaweza kuweka macho yako na uelewa wako pale. Unaweza ukatazama kile kitu ukacheka kufika hatua ile ha, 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 ha. Utacheka kwa sababu umejiungamanisha na kile kichekesho, ndipo utakapocheka. Hivi ni wangapi ambao ni wangapi ambao umeweza kuwaona ama we mwenyewe jifikirie? Unakaa unasema, yaani unaangalia TV lakini nafika tu unasemaje? Yaani huyu dada namchukia huyu, yaani ndivyo alivyo tu yani. Yaani ana roho mbaya huyu. Yaani huyu mama ana, huyu baba huyu sijui nani, ana roho mbaya huyu. Inafika tu unajiungamanisha kiasi kwamba unachokiangalia kinakutia hasira. Yaani wewe unaangalia mchezo lakini unapata hasira kwa kutazama. Unaangalia mchezo, mwili wako unasisimka, unamwangalia dada pale wanazungumza kimapenzi pale, unaangalia wanakaa hivi, wanafanya vile. Kwa kutazama kwako tamthilia, kwa kutazama kwako filamu, unaingia moja kwa moja katika uhusika wa kile kitu. Hivi nikuulize hivi, kinachowafanya watu wanaoangalia mpira inafika hatua wanafanya ni kitu gani? Ni kwa sababu wanatazama na wanasikia. Anaenda, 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 anaenda huyo, kale bana, fulani, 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 go! Kwa sababu ameona, unakuta ama kasikia, unakuta anafanya yashangilia, kajiungamanisha na kile kitu. Ndio maana ile furaha yake anaitoa kwa kushangilia. Yesu kasema Sio lazima mpaka nguo zako zitoke katika mwili wako wewe kujihusisha na kitu kinachoitwa uzinzi. Kitendo cha wewe kutazama, kuangalia, kujihusisha nacho kile kitu, ukajiungamanisha na kile kitu unachokitazama, moja kwa moja inapelekea wewe kufanya ile dhambi. Wengi mmeua, wengi mmeua, wengi mmeshiriki kuua kwa kupitia mioyo yenu. Yaani umeua kupitia moyo. Unaangalia movie, mtu kashika bunduki, anaua watu, unafurahi, anawapiga, unafurahi. Yesu kasema hafurahishwi katika mtu kuua. Wewe umekaa chini kwenye TV yako unaangalia kitu kinachoua. Mungu kasema anachukia mambo ya nguvu za giza. Unakaa chini unajihusisha katika kutazama vitu vya nguvu za giza. Mungu amesema hapendi watu tupigane, hapendi watu tukapate kuuana, hapendi watu tukapate kuweza kuhudhuriana sisi kama sisi, bali tuwe na upendo katika Yesu. Unakaa, unaenda kuchukua movie, unaenda kuchukua filamu, unaweka tena, sio lazima mpaka TV, hata simu. Siku hizi watu tunatumia simu kutazama hivi vitu. Watu wanatumia laptop kutazama, sijui iPad, sijui na mazagazaga mengine. Unakaa pale, unaangalia movies, wanapigana, wanapigana. Unafurahi. Unawaangalia hawa kina Donnie Yen, sijui kina Jackie Chan, kina Bruce Lee, unaangalia hawa kina, I don't know, sijui nimtaje nani mwingine, but unatazama na kwa macho yako unashiriki kufanya kile unachokifanya. Nikuelekeze, wewe una damu nyekundu. Unapokaa chini na kutazama, iwe kupitia TV, kupitia nini, unavyotazama ile tamthilia, ile tamthilia inakunajisi kwa namna moja ama nyingine. Kivipi ninavyokuambia hivyo? Haiwezekani ukasema wewe umekamilika, unatazama tamthilia inajihusisha na masuala ya mahusiano, mwili wako usipate hisia, mwili wako usipate kuvuka kutoka katika kiwango cha kutoka katika ile hali ya kusema kwamba hapa nipo kawaida, wakati unaangalia kitu kinachohusiana na mambo ya hisia. Yule mtu anapokasirika, wewe unavaa kukasirika, ndio maana unaifurahia tamthilia ile. Yule mtu anapopigana, wewe mwenyewe unapigana kwa sababu umejiungamanisha pamoja na kile kitu kilichokuwepo mahala pale. Kuna filamu moja niliangalia zamani, nikawa nimezungumza na mchungaji, nikawa nimemwelekeza ya kwamba ni kweli hichi kitu nakikubali. Kivipi? Ile tamthilia, sio tamthilia, ni TV, filamu inasema, inaitwa Avatar. Ni watu fulani hivi wana rangi ya blue juu mpaka chini. Sasa kuna kwenye ile filamu niliangalia nyuma huko sana wakati sijaingia katika wokovu kwa kina. Sasa ile Avatar kuna kuwa na ndege mmoja ambaye yule ndege ili mradi ukapate kumwendesha lazima uchukue, kuna kwenye nywele zao wanakuwa na kitu kama cha kuunganisha. Wanachukua kile kiunganisho, wanachukua nywele zao wanaunganisha pamoja na yule mnyama. Kwa hiyo yule ndugu anayemwendesha kile anachokiwaza na kukifikiria, anakiendesha kile chombo, anakiendesha yule mnyama. Ipo hivi, TV inakuendesha wewe, TV ndiyo inayokuendesha wewe. Bisha kata, TV inakuendesha. Unakaa pale, inafika hatua TV inakupelekea unapata hisia, hisia za kimapenzi. Inafika hatua TV inakupelekea unapata hasira. Inafika hatua TV inakupelekea unaona wivu. Inafika hatua TV inakupelekea unavaa uhusika wa kile unachokitazama. Wewe kwako unachukulia kawaida, lakini unaendeshwa na ile TV. Na ubaya zaidi ni huu hapa. Unakuta mama, unakuta baba, umeokoka, unampenda Yesu. Wewe unategemea kwamba unapoenda kazini, unapoenda ofisini, unapoenda sijui wapi, unaenda huku na kule, waliokuwepo nyumbani huku basi wanatumia hiyo TV vile ipasavyo. Usikute unatoka, wenzako wanaweka chaneli ambazo zinamhusisha shetani kwenye nyumba yako hiyo hiyo. Wewe umetoka unayesema na Yesu, wenzako huku nyuma wanaweka channel za miziki ya kidunia, huku nyuma wanaweka channel za tamthilia za kidunia. Wewe unatumia vizuri usikute, lakini wenzako huku nyuma uliowaacha. Nina dada mmoja akanipigia simu akaniuliza, hivi mtumishi wa Mungu, hivi ni dhambi kumiliki TV? Nikamwelekeza, nikamuelewesha kidogo, akasemaje sasa nimepata kukuelewa kwa sababu nimeona toka niliponunua TV na kuingiza kwenye nyumba yangu watoto hawachezi, dada ya kazi hafanyi kazi, watu wameganda, wameganda, wameganda kwenye TV. Sasa wakati mimi natoka tamthilia, yani nikirudi wanajifanya kana vile hawataki kujihusisha nacho, lakini wanaangalia vitu vya kawaida. Lakini nikitoka ninachopata kukiona ni tamthilia. Kwa nini? Watoto wananisimulia. Usikute umeingiza wewe mwenyewe kuzimu kwenye nyumba yako.
Usikute wewe mwenyewe umeingiza jehanamu kwenye nyumba yako. Narudia tena, it is not a sin to own a TV. Hakuna dhambi katika kumiliki TV. Changamoto iliyopo, TV yako hiyo, kiruninga yako, unatazama ama wanatazama kitu gani? Kwa sababu wanaweza kawa upo wakafungua mlango wa kuzimu kupitia TV yako, wanasikiliza miziki ya kidunia. Wewe umeomba, Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, tunaomba ukapate kulinda nyumba hii. Unatoka wewe, wamefungulia TV mambo ya kidunia. Unadhani Yesu atakaa mahala hapo? Nadhani Roho Mtakatifu, malaika watakaa mahala hapo? Nyimbo za kidunia, mambo ya kidunia yanaendelea. Nimalize kwa kipengele kimoja cha mwisho katika Biblia, katika Wakorinto, nimalizie hapo, alafu nikuache ukapate kuweza kufanya maamuzi wewe mwenyewe. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10, nitasoma mstari wa 20 hata ule mstari wa 21. Biblia inasema kama ifuatavyo. Wakorinto wa kwanza 10 20 mpaka 21 inasema, sivyo lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Hamuwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Biblia hiyo, sio mimi. Fanya maamuzi yaliyo sahihi, kwa maana majira yameisha. Majira ya kubaki hapa duniani yameisha. Unachokihitaji, you have to make a decision. Unapaswa kufanya maamuzi ya kuamua kufanya yale yaliyo sahihi, ili mradi majira na nyakati na saa zikifika, usipate kukosa wewe wala familia yako, ndugu zako katika ufalme wa mbinguni. Ufanye nini? Mimi nakushauri kitu kimoja, chukua TV yako nenda kaweke ndani. Chukua TV yako, ng'oa hapo, nenda kaweke ndani. Mbona nyinyi msinichanganye. Nikiwepo ndipo mtakapoangalia, na uangalie wanatazama kitu gani. Chukua TV yako nenda peleka ndani kabisa, nakwambia, kwa sababu unafungua milango ya kuzimu nyumbani, wewe hujui. Wanafungua milango ya kuzimu wenzako, wewe hujui, lakini milango inafunguliwa. Kama una desturi za kutazama hizo tamthilia kupitia simu, sijui kupitia iPad, sijui kupitia makolokolo gani, I don't know what source you're using. Chochote kile unachokitumia kuwatazama hivyo vitu, ninakwambia acha. Tena tubu, mwambie Bwana nisamee, kwa maana nimejiungamanisha na vitu ambavyo sikupaswa kujiungamanisha navyo. Kwa nakurudia tena katika kusema hivyo, tubu kwa ajili ya hicho kitu, kwa kuacha, ukapate kuachana na matamthilia, achana na hivyo vitu. Wewe sikiliza mafundisho, sikiliza vitu vya Mungu. Tubu katika nyakati za mwisho, hutapungukiwa na lolote. Tubu dhambi. Pili, kabatizwe katika jina lake Yesu Kristo. Wengi mnauliza, nitakuja kutoa mfundisho kuhusiana na hili swala. Ukiendelea kufuatilia hapo Allan Wales, iwe kupitia Facebook, TikTok, Instagram, sijui na YouTube, nitatoa hilo fundisho. Kwa nini nasema ubatizwe kupitia jina la Yesu Kristo? Kwa sababu ni muhimu ukabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Sijasema Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, Yesu Kristo. Kibiblia ndio inavyosema hivyo. Kitu kinginecho, ndugu yangu mpendwa katika Bwana mabwana, unapaswa kuweza kupata mahali sahihi pa kuabudu, ili mradi usije ukashindwa kuingia mahala pale unapopaswa kuingia. Basi ndugu yangu mpendwa katika Yesu Kristo, kwanza ningependa niweze kutoa wito kwa watumishi wa Mungu waliokuwepo ndani ya nchi ya Tanzania ambao mnafundisha utakatifu. Mnafundisha utakatifu, mawigi pembeni, sijui rasta pembeni, videnge pembeni, modo pembeni, sijui vimini sketi pembeni. Kama kanisa lako linajihusisha na hicho kitu, ninaomba unitafute mtumishi wa Mungu, kwa maana napata watu wengi wanaonitafuta, wanaotafuta mazingira ya kuweza kwenda kuabudu. Kwa hiyo itakuwa ni jambo jema nikafahamu, naweza nikawaelekeza wakapata kufika hapo ulipo. Lakini kwako wewe ambao unatafuta maeneo ya kwenda kuabudu, unaweza ukanitafuta. Upo Morogoro ama upo Dar es Salaam, unaweza ukanitafuta kwa kupitia namba hizi: 07 10 67 91 04, 07 10 67 91 04. Ili Mungu aliye mbinguni atusaidie, atuwezeshe tukapate kuweza kuingia katika ufalme wake mbinguni. Jitunze ndugu yangu, Yesu Kristo anarejea hivi karibuni. Amen.